Bwana, timu yetu ya taifa, Taifa Stars imekuwa inatuchanganya, tunaweza kusema hivyo. Kuna wakati ambao inatupa matokeo, lakini kuna muda ambao pia inatufanya tunashindwa kuelewa kama huu ni wakati wetu sahihi wa kufika mahali. Kwenye chani tulianza vizuri sana, lakini kitu cha kipekee na cha kitofauti ambacho tulitarajia pengine tungefika hatua ya mbali, lakini haikuwezekana. Sasa kutokana na mwenendo wa hiki ambacho kinaonyeshwa na timu ya taifa, inadhihirisha wazi kwamba swala la kombe la dunia tusahau kwanza kwa sasa hivi, tuendelee kujenga kikosi, tuendelee kujenga timu, tuendelee kutengeneza vipaji, tuendelee kuzalisha vipaji, tuendelee kuzalisha wachezaji ambao watakuja kuchezea timu yetu kwa mafanikio makubwa, ukiachilia mbali ambao hawa tayari wameshaenda kimataifa, kwa maana kwamba wanacheza kwenye kwa maana ya soka la kulipwa huko ugenini ama ughaibuni kama wanavyosema, bado wameshindwa kutusaidia. Ukiangalia sasa hivi tuna Mbwana Ali Samatta ambaye ni mkongwe by the way, kapteni wa timu. Tuna Simon Msuva, hao wote wana exposure kubwa sana, lakini wako kwenye timu yetu ya taifa. Matokeo ama matunda yao hatujayafaidi sana, licha ya ukweli kwamba wamefanya makubwa kwenye timu ya taifa, lakini ukiangalia pamoja na kwamba ni mastriker wameshindwa kuvuka kwenye kile kiwango ambacho amekifikia Mrisho Khalfan Ngassa. Kwa maana mpaka leo Ngassa na miaka mingapi amestaafu soka, lakini mpaka leo ameshindwa kuvuka kwenye kile kiwango cha magoli aliyofunga. Magoli sio mengi, 20 na kitu hivi, lakini hawajaweza kuyafikia. Simon Msuva ndo kidogo naona anaweza akafanya kitu akamvuka anko Ngassa, si ndio bana? Ukitazama pia kwa namna ambavyo wachezaji wengine wameendelea kufanya vizuri nje, lakini hawaitwi kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi tunaona moja kwa moja kwamba sio rahisi hasa hasa kwa huu msimu kuelekea kombe la dunia mwaka 2026 pale Canada, Mexico na USA. Mpaka sasa hivi sio rahisi kwa sababu kwenye kundi letu tungeweza kupata alama 16, kwa maana tungeshinda leo tungekuwa na alama 13 dhidi ya Niger, alafu tungeshinda pia dhidi ya, kwa maana mchezo wa mwisho tungekuwa na alama 16 jumla. Alafu sasa kwenye yale makundi mengine, kundi A mpaka kundi J, yale makundi yote yana timu nyingi kuliko sisi. Kwa mantikio ni kwamba sisi tuna advantage kubwa kwa sababu alama ambazo tutakusanya, ikumbukwe baada ya zile timu za juu ambazo zinashika namba moja moja, zile timu moja kwa moja zinaenda World Cup, lakini zile timu nyingine ambazo zinashika nafasi ya pili wanaangalia timu nne ambazo zinacheza mtoano ili kupata timu moja ambayo itaongeza pale ziwe timu 10. Sasa hiyo inafanyikaje? Hii inafanyika kwa kuangalia ni timu ipi ilipata pointi nyingi, na mpaka kabla ya mchezo dhidi ya Niger, Tanzania ilikuwa inashika namba 10 kwenye timu ambazo zinashika namba mbili zikiwa na alama yes, kwenye zile rank ya zile timu namba mbili Tanzania ilikuwa ni timu ya 10. Sasa unaona kuna timu ambayo tayari timu kama Burkina Faso zina alama nyingi na timu ambayo ilikuwa inaongoza ilikuwa na alama 18. Unaona kwamba kuja kukompiti nazo pale bado ni changamoto. Yes, tunaweza tukashinda mchezo wa mwisho tukawa na alama 13, kitu ambacho kinaweza kikawa ni kwa namna moja ama nyingine ni advantage, kwa sababu sasa hizi timu nyingine ambazo zina hizi haya makundi mengine ambayo yana timu nyingi wanakuja kufanya kwa sababu sisi kuna timu moja ilitoka. Kwa hiyo badala ya kuwa na mechi 10 kwenye kundi tuna mechi nane peke yake, kwa sababu ile timu ilivyoondoka maana yake tukawa imeondoka na mechi mbili. Sasa yale makundi mengine ambayo yalicheza yamecheza mechi 10 kwenye kundi, yamecheza mechi 10 kwenye kundi, kwa maana hiyo kwamba yana timu sita kwenye kundi. Nini kinaenda kufanyika ni kwamba wanaenda kuangalia yule kibonde kwenye kundi, timu ipi ilimaliza nafasi ya mwisho. Kwa kwenye ile timu ambayo ilimaliza nafasi ya mwisho, wanachokifanya wanaangalia nani anashika nafasi ya pili kwenye hilo kundi. Wakishamuona anayeshika nafasi ya pili kwenye hilo kundi, wanaangalia matokeo na hiyo timu ya mwisho iliyocheza, walipocheza matokeo yalikuwaje. Kwa hiyo wanachokifanya pale sio tu kuangalia matokeo, hawaishii hapo, bali wanafuta yale matokeo. Kwa sasa kwa mfano timu ilicheza na timu fulani, mfano kwenye kundi la Burkina Faso ukiangalia kibonde wao Alifungwa, kwa maana Burkina Faso ilishinda mechi zote mbili, alama 6. Sasa ukiangalia, let's say Burkina Faso ikacheza ikapata alama 20 na ngapi? 24. Kwenye alama 24 ukitoa alama 6, manake unabakiwa na alama 18 za Burkina Faso. Sasa hii ilikuwa na advantage, kama tungeweza kufika alama 16, kulikuwa na advantage ya moja kwa moja na ni kubwa ya kuweza kufanya nini? Kuwa miongoni mwa hizi timu nne ambazo zitaingia kutafuta mwingine ambaye anatoka Afrika kukamilisha timu 9. Lakini sasa hivi tunakosa hiyo advantage kwa sababu tukiwa na alama 13 kuna uwezekano, kwa sababu makundi mengine vibonde hawajapoteza mechi zote kwa mshindi wa pili ama timu ambayo inashika nafasi ya pili kwenye kundi husika. Sasa kama ni hivyo, manake ni kwamba hiyo timu inakuwa na advantage kwa sababu inapunguziwa alama chache, na Tanzania ni timu pekee ambayo inaweza kushika nafasi ya pili ikiwa alama zake zitabaki vile vile kwenye kutafuta zile timu nne za kushindana kumpata mmoja wa kuwakilisha Afrika akawa miongoni mwa wale 10. Sasa itakuwa ni timu gani? Sisi kwa mfano, sisi kibonde wetu mpaka sasa hivi ni Brazzaville Congo, ambaye ana alama moja tu. Sasa ukiangalia kama Congo sisi tuna matokeo gani? Manake hizi alama dhidi ya Congo zilikuwa zinakuja kufanya nini? Kutolewa. Hii alama moja ya juzi na hii zile tatu nyingine, kwa hiyo alama 4 zingetolewa, lakini sisi alama 4 za kibonde wetu zinabaki, lakini alama zingine zote ambazo makundi mengine mwenye nafasi ya pili amepata na kibonde wake zinaondolewa. Kwa hiyo zikishaondolewa, what happens ni kwamba yule anapungukiwa alama. Kwa hiyo kama alijitahidi sana akapata alama 18, halafu hizo alama alizipata kwa yule kibonde, maana yake wanarudi kuangalia ni alama ngapi, halafu wanazitoa. Sasa zinazobaki ndo wanakuja kwenye ule msimamo wa vilabu vinavyo, kwa maana ya timu zilizoshika nafasi ya pili na zimekuwa na alama ngapi ngapi, kwa ile top 4 inaenda kushindana. Lakini pamoja na yote, Tanzania hata kama ikipata nafasi ya kuvuka hapo, kumbuka timu zipi ambazo zinaweza kushika nafasi ya pili. Mpaka jana kulikuwa na timu kama Senegal, Cameroon, Burkina Faso na timu nyingine ambazo kidogo unaona mzigo ni ama mlima ni mkubwa kwenda kushindana nazo. To inawezekana kwa sababu bado mechi zinachezwa na lolote linaweza likatokea, kwa maana mpaka sasa hivi bado timu nyingi hazijakamilisha kwenye makundi yake, bado ni pazito pazito ama pagumu pagumu. Lakini mpaka sasa hivi Taifa Stars, kusema kweli, mimi kutoka moyoni mwangu, tuendelee kujenga timu kama Simba walivyokuwa wanafanya msimu ulioisha. Tuendelee kujenga timu, tuzalisheni vipaji ndugu zanguni. Mtoto wako kama anacheza mpira mpeleke academy. Tanzania inahitaji wachezaji. Ukiangalia namna ambavyo leo mabeki wamecheza, namna ambavyo goli limefungwa, namna ambavyo sisi pia kwenye uchakataji wa nafasi unaona kabisa ni kwamba hata kama tukienda World Cup sisi ndo litakuwa kuu, yani sisi ndo tutaenda kuwa kibonde, yule ambaye kwenye kundi anaondoka hana alama, kwa sababu wewe si umepangwa na Ufaransa, unafanya nini Ufaransa? Sio wanakupiga 10. Tuliwahi kwenda Algeria tukapigwa goli 7. Sio kwamba naibeza timu ya taifa, lakini mpaka sasa hivi tunahitaji kuhakikisha kwamba tunatafuta kwa namna yoyote ile alama, kwa maana ya kujenga timu. Pamoja na kwamba tuna wachezaji wengine wazuri lakini hawajaitwa, sijajua kwa sababu ipi. Ukiangalia wachezaji ambao walikuwepo kwenye form kama kina Kevin John hawakuitwa, na ana average nzuri ya magoli, at least mechi mbili lazima awe na goli. Wamekuja wachezaji ambao hawana game time nzuri, na mwisho wa siku leo hii tunakuja kuzungumza haya. Hatuwezi kumbebesha moja kwa moja kocha mzigo, lakini pia tukumbuke hiki kikosi kimetoka chani, kimeenda nyumbani, kwa hiyo hakijakaa kambi kwa ajili ya nini, ya World Cup. Lakini kikosi asilimia kubwa kilichoitwa ni wachezaji wale wale ambao walicheza chani, wameongezeka wachache sana kutoka nje. Kwa hiyo bado hatuwezi kulaumu kocha peke yake, hatuwezi kulaumu wachezaji peke yake, lakini tutalaumu quality yetu kwamba bana bado sana sisi, yani tujitafute sana, tuhakikishe angalau tunafikia ule ubora ambao tunauona kwa upande ama ngazi ya vilabu. Simba, Yanga, unaona kuna daraja fulani wanaliweka, wanalitengeneza huko barani Afrika, wameanza kuonesha kwamba Tanzania kuna mpira. Lakini tukija kwenye timu ya taifa sasa ndo majanga hayo, kwamba nini kinachelewa, nini kinakwamisha. Basi kama kuna shida ngazi ya vilabu, Tupunguze huko ama tuangalie sera zilizopo kwenye vilabu, tuangalie kitu ambacho kinachangia timu ya taifa iwe imedolola. Wengi wanasema labda idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni, lakini haiwezi ikawa sababu moja wapo, yani ya moja kwa moja, kwa sababu sisi wachezaji wetu pia si waende wakacheze kwenye hayo mataifa wapate exposure, waje watusaidie kwenye timu yetu. By the way, kama ligi imekuwa, wachezaji watakusaidia tu. Afrika Kusini wale wanatumia asilimia kubwa wachezaji wa vikosi vya Mamelodi na timu nyingine nyingine kama Orlando, Kaizer Chiefs, lakini bado wanakuja wanafanya vizuri na wanakufunga vizuri sana. South Africa wana wachezaji wachache tu ambao wanatoka nje. Maana yake ni kwamba ligi yao imekuwa imekomaa, wachezaji wao wanajiweza, wana quality safi kabisa. Kwa na sisi tufike huko, tufike huko. Ligi yetu ikiwa ni kubwa, maana yake na timu ya taifa itoe watu ambao ni wakubwa, watu wenye quality. Tukienda kucheza na timu ambayo ina ligi dhaifu, basi tuiadabishe kweli kweli. Sasa hivi ligi namba 5, namba 6, 5, namba 6, namba 5 Afrika, lakini kwenye timu ya taifa linapokuja hilo swala tunafungwa na timu ambazo kwenye ramani ya ligi bora Afrika haipo kabisa. Sababu timu nyingine zinatumia wachezaji wa nje, wanakuja unakuta kikosi kizima kilichoitwa wametoka nje. So tuendelee kujenga timu jamani.